Nyuma ya kamera ni Albert Mringo na leo nazungumza na Albert Olimo. Hawa ni ma Albert kutoka Moshi wote hawa bwana. Kwema.
Kwema kabisa.
Umetoka Moshi umekuja kutazama mchezo wa Azam hapa. Azam anakufurahisha, anashinda magoli mawili yote akifungwa na Rogers Kola. Niambie unauelezeaje mchezo?
Hakika mchezo haukuwa mwepesi. Mchezo haukuwa wa kawaida kama wengi walivyodhani. Hii ilikuwa ni dabi ya kipekee kabisa. Dabi ngumu ngumu isiyoweza kuelezeka kwa maneno yasiyopungua 1000. Hakika mimi nafurahi kabisa. Kwanza tumeshinda goli 2-1. Kwa hiyo naweza nikasema tumeshinda. Ile scoreboard ilikuwa imeandika Azam 2 KMC 1. Sasa kwenye scoreboard za kichwa chetu sisi tumeandika Kola 2 KMC 1. Kwa nini? Kwa sababu wachezaji walijituma sana na wamefanya vizuri sana na ndio maana tumeweza kupata ushindi wa leo. Hakika safari yangu ya kurudi Moshi, nashukuru kwa zawadi ambayo nimeipata kutoka kwa Brother Kola. Kwa hiyo itakuwa ni safari nzuri yenye furaha na matumaini kem kem.
Nimeona ukizungumza pia na viongozi wa Azam hapa. Ni kama walishangazwa na wewe kutoka Moshi kuja hapa.
Hakika ni hawakutarajia hili jambo kabisa, kwa sababu pengine washazoea kuona mashabiki wa Azam wanatokea viunga hivi hivi vya Dar es Salaam. Sasa mimi nimesafiri zaidi ya kilomita 550 na nitarudi tena kilomita zaidi ya 550, almost 1100 kutoka huko. Nimetumia gharama zangu, nimetumia muda wangu, kila kitu. Kwa hiyo sijui wao wamenichukuliaje, lakini kwangu mimi nimeona pia sio jambo la kawaida, na hii inaweza ikawa ni motisha kwa mashabiki wa klabu ya Azam kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania, iwe Kigoma, Songea na maeneo mengine, kuja hapa Chamazi kujifunza mambo mengi, kwa sababu nilikuwa huwa naangalia UEFA Champions League, naangalia zile board zile screen lead board. Sikuwa nafikiri kama ni jambo dogo. Sasa leo hii nimeshuhudia live UEFA, UEFA ndogo ikipigwa ndani ya Tanzania. Sasa niwaalike wenzangu huko mikoani, huko Kishumundu, ndani Marangu huko, yani wale machali zangu wa Chuga na wengine wengine wote, yani kila mahali, yani tuje hapa, kuna mengi ya kujifunza, yani kuna uwanja wa kuchezea kombe la dunia hapa, waje washuhudie.
Niambie, vijana wa aina yako wapo wachache sana, kwamba unashabikia Azam kindakindaki, yani unashabikia Azam kiasi kwamba unaonesha kabisa mimi ni Azam. Umeitoa wapi roho hiyo?
Kwanza ni kuthubutu, pili ni kuacha unafiki. Ukithubutu kwenye maisha yako, wewe kama kijana au mtu wa namna yoyote utafanikiwa. Mimi nilisema sitaki klabu nyingine yoyote nchi hii zaidi ya Azam. Sikuwahi kuishabikia klabu nyingine yoyote kabla tofauti na Azam. Nimeanza na Azam, na Azam ifungwe ishinde, hii ni ya kwangu, sababu nimedhamiria kutoka moyoni na kwa akili zangu. Sijashurutishwa na mtu yoyote, bwana karibu ishabikia Azam, hapana. Hizo ni kwa akili zangu timamu, nimeamua mwenyewe kutokea Moshi Kilimanjaro kuishabikia Azam. Na hata nyumbani kule wananishangaa, nasema mbona kama vile mji mzima tunakuona wewe peke yako ndio umevaa jezi ya Azam. Kwa nini? Umefungwa? Sisi ninaambia no. Hii ni choice yangu na sijalazimishwa na mtu yoyote, na nitaendelea kuishabikia Azam maisha yangu yote kadiri Mwenyezi Mungu atakavyonipa uzima.
Zaka amekuambia nini?
Kwanza Brother Zaka nimezungumza naye mambo mengi. Hakika naamini ningekuwa na kipaji cha kucheza mpira ningepewa nafasi ya kipekee, lakini kidogo hicho kilinipita pembeni. Mimi kipaji changu ni riadha. Kwa hiyo ameniahidi mambo kem kem, atanisupport kwenye mambo yangu ya riadha, atanisupport kwenye maisha yangu hata kawaida, kwa sababu pengine ameona kitendo ambacho nimekifanya kutoka Moshi kuja Dar es Salaam, sijui yeye kwa mtizamo wake amekichukuliaje, labda kimemvutia zaidi, na kuna mambo mengine ya ndani sana, ya ndani siwezi yasema kwenye kamera hii kwa sababu hayo ni baina yangu mimi na Zaka na uongozi mzima wa Azam.
Roma haikujengwa kwa siku moja.
Kaka, ule msemo niliokuambia Roma haikujengwa kwa siku moja, leo imekamilika, kwa sababu goli 2-1 tutaenda tena tutapata 3-2. Hapo ndipo tunaendelea kuijenga Roma yetu hapa Azam. Kwa hiyo ule mwendelezo wa klabu yetu kufanya vizuri siku baada ya siku, kwanza tumekamilika kimiundombinu, tumekamilika kila kitu. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda kuijenga timu rasmi, na timu sasa inaonekana kabisa, kwa sababu tuna players ambao ni classic kabisa. Kwa hiyo masuala mengine madogo madogo ya kufungwa inatokea tu kwenye, hamna timu ambayo haifungwi kwenye ulimwengu huu.
Nikushukuru Albert.
Bwana Alwatan, much respect ndugu yangu.
Nashukuru sana. Yes, Albert huyo alikuwa anazungumza kuhusiana na Roma haikujengwa siku moja, basi Roma ya Azam, Roma ya Chamazi itakuwa Roma kama ilivyokuwa Roma yenyewe. Mimi ni Tolata na Abdulaziz, mwenzangu ni Albert Mringo, endelea kufuatilia Mpenja TV.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.